Laana ambayo inaweza kukupata kwa kujitakia. Moja, laana ya mzazi. Akikulaani tu inakupata. Wewe puuza ni maneno. Narudia, wewe puuza ni maneno. Mwambie mwenzako wewe puuza. Sema maneno tu. Hiyo ni laana inakupata. Inakupata? Inakupata, najua sijui inakupata. Kimbia. Mwambie mwenzako kimbia. Laana ya pili, laana toka kwa Mungu. Kutomwabudu Mungu, kuabudu miungu ni laana. Kutotoa fungu la kumi ni laana. Kutompenda Mungu ni laana. Laana ya tatu ni kutoka kwa watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu sio mwenzako. Ingawa kimwili mnakula, mnacheka, mnazungumza, lakini ameshatengwa kwa kusudi la Mungu. Usishindane naye. Maana akilaani saa hiyo hautaona, lakini kadri siku zinavyokwenda ndivyo utaona. Nakumbuka Yeremia. Yeremia kuna watu walimdhihaki, wakamdhihaki, we nani? Inasadikika katika Biblia, wanasaikolojia wanasema kwamba Yeremia ni kama alikuwa ni mtu mwenye kipara. Kwa hiyo wakamdhihaki na utumishi wake. Yule mtumishi hasira, kasome kitabu cha Yeremia. Yule mtumishi hasira zikapanda, hakujizuia, akawalani wale vijana. Maandiko yanasema hawakufika mbali, wakaliwa na dubu wote. Leo ni watu wangapi wanakufa kwa kuwasema watumishi wa Mungu? Narudia mwanangu, hata kama ni mwinjilisti anagaragara, ameanguka mahali, ukimkuta acha, funga mdomo, nenda. Wewe hujamuita, yuko aliyemuita. Usishindane naye. Ni binadamu kama wewe, ana madhaifu kama wewe, lakini ametengwa kwa kusudi la kubeba roho za watu. Watu wangapi leo wanapigwa na ukoma, hawafanikiwi, hawapenyi, wanafia kwenye pombe, boma zao hazifanikiwi sababu ya kuwapiga watumishi wa Mungu. Mwanangu, sio mimi, sijitetei, lakini kwa hata ulikotoka, hata huko mitaani, waheshimuni watumishi wa Mungu hata kama hawana upako. Hata na ukisikia kikao ambacho kimekaliwa kwenye mtaa uliopo kwa ajili ya mchungaji yeyote, kimbia hiyo kikao. Kimbia hiyo kikao. Usiwe shahidi wa hicho kikao. Ni kama tu ukute mama yako amewekewa kikao sijui nani, halafu na unakaa unashabikia. Kimbia! Kasome kitabu cha Mwanzo, utamkuta Nuhu, kijana wake aliyeona uchi wake. Nuhu alipolefuka kwenye ulevi. Nuhu ni mtumishi wa Mungu, alijenga safina, Mungu anamtambua, akalewa kwa kunywa maji ya mzabibu, divai. Alipolewa, kijana wake akamcheka. Wengine akaenda kuambia, hebu angalieni uchi wa baba. Baba amekuwa mjinga mjinga tu. Wengine wakaja kinyume nyume, hawakusubutu kuangalia uchi wa baba yao. Wakamfunika baba yao. Baba yake alipolefuka kwenye ulevi, akasema na hamu alaaniwe. Na mpaka leo hawakubarikiwa. Neno limetamkwa. Maliza hilo neno baba, niingie kwenye maombi. Wangapi wako tayari kwenda kufuta laana? Kwa hiyo kama huelewani na wazazi wako, katengeneze. Hata kama wana midomo, hepa, mpa ongee. La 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 la. Si unajua kuna wanawake, mama mkwe ambaye ana mdomo kama panga. Si unajua eh? Akikuona tu anapita mbele yake anakufuta. Tuna watu hapa. Anakufuta futa tu. Kishaona tu kama ulikuwa tu uende shambani, chukua panga nenda shambani. La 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 la. Chukua mtoto weka mkononi, pita getini. Akiona unapita getini sema mbona sisemeshwi? Mwambie ongea zako. Baadaye ukiwa unashangaa leta mjukuu wangu, ndio utajua alikuwa na mdudu. Kimbia wadudu. Kimbia nini? Usishindane na mtu mkubwa. Mtu mdogo hawezi kumbariki mtu mkubwa, ila mkubwa anaweza kukubariki. Ni sawa na mtu kusema nambariki mchungaji. Mchungaji ana baraka, yeye ni baba, anakubariki wewe. Imeandikwa, yaikaniki kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Sema fire. Jamani, baraka ipo. Mtu akikwambia nikupe fedha au baraka, mwambie nipe baraka. Baraka utakula miaka yote. Utakanyaga kila mahali na utabarikiwa. Sema basi fire.
Kuna mtu ametamka hutapata kazi, natamka kazi inakuja, nafuta hiyo neno.
Aribosantorobo. Kama kuna mtu ametamka vijana wako watatoka nyumbani na watarudi mikono mitupu, nafuta hilo neno, natamka watatoka, watarudi na baraka, watatoka, watarudi na heshima. Kama kuna mtu ametamka utaolewa, natamka ataolewa. Kama kuna mtu ametamka utafia kwenye hiyo boma bila kuwa na maisha, natamka maneno nafuta, natamka utakuwa na maisha. Mtu mmoja apige kelele, sema tunafuta kila neno.
Hamji kanisani kwa sababu mnakuja kutembea, mnakuja vilivyotamkwa vifutwe, vya kimungu visimame. So useme basi amina. So useme basi amina. Mama mwenzako, kila neno uliotamkiwa inaenda kufutwa. Kuna usemo usemao, kwa kinywa utabarikiwa, kwa kinywa utalaaniwa. Mwanangu, usiangalie vitu vilivyoko. Usitamani, tamani Mungu akubariki. Tamani Mungu afanyeje? Usione watu wanaendesha magari wamejenga nyumba, usitamani nyumba zao. Kuna watu hawalali ndani. Tena kwa dunia leo, usione watu wako kwenye maukumbi, baba amepiga suti, mama amepiga suti. Wallahi nakwambia hizo nyumba unaweza kukuta kama ni nyumba kubwa, mama ana chumba chake, baba ana chumba chake. Na kama ni hizi nyumba ndogo, unashangaa wako kitandani, lakini kila mtu na chumba chake. Wengine wanakuja, kuna watu wanakuja kwenye harusi, unaona wanapendeza, baba na mama hawana shida, lakini siku nyingi wameshaachana. Hata kama amekuja kwenye harusi, ni baba anamwambia mama, mama naomba unisindikize nisiende mwenyewe kwa sababu ni aibu. Anamwambia unataka nikusindikize? Leta kodi, lipa. Unafikiri ni uongo? Lipa. Shilingi ngapi? Nipe 30. Baba anahesabu 30 ili tu asindikizwe kwenye sherehe. Wanaenda pale unashangaa wanadansi. Unafikiri wao na amani? Hakuna cha amani. Wakirudi nyumbani anamwambia salio limeisha. Unafikiri naudanganya? Mwanangu, usitamani vya mtu. Usitamani vya jirani. Usitamani nyumba ya jirani. Usitamani nguo alizo nazo. Usitamani vitu alivyo navyo. Usitamani vitu alivyo navyo. Nataka nilete vitu vyako ambavyo Mungu amepanga. Vya kwako ni vizuri kuliko vya jirani. Aya, gari lako likija ni nzuri kuliko la huyo. Nyumba yako ikija ni nzuri kuliko ya huyo. Kazi yako ikija ni nzuri kuliko ya huyo. Vitu vyako vikija ni vizuri kuliko vya huyo. Natamka miaka ijayo, siku zijazo, watu watajifunza kwenye maisha yako.
Wengine wanalala na nyoka ndani.
Nasikia hasira leo, tutaua. Tuue tusiue? Tuwachinje tusiwachinje? Tuwateketeze tusiwateketeze? Kama umekuja kwa kuamini mwana wa Mungu aliye hai, lazima tuite roho ya uzima juu yako leo.
Namna ya kuharibu roho hizi zitakazo kufuatilia nyuma au mbele. Hakikisha unamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sio dini yako. Achana na dini. Mama msaka, achana na dini. Kuna wengine wana dini ya mama. Hata wakiambiwa twende kwenye maombi, Kanani, Elisha, mimi nina dini yangu, siendi kwenye dini. Hujaminywa wewe. Siku ukiminywa utachukua hatua. Achana dini. Dini inaweza ikakuua. Tafuta roho. Tafuta Mungu kwa roho. Yesu akasema siku zinakuja hamtaniabudu katika mlima huu. Maana yake hamtaniabudu kwenye mahekalu, kwenye dini, ila mtaniabudu katika roho na kweli.
Maandiko nasema akamwambia Mafarisayo, nitalijenga, nitaangusha hekalu hii ndani ya siku tatu nitajenga. Alikuwa anamaanisha roho ya mtu ya kwamba ndani ya siku tatu kanisa litakuwa ndani yako. Natamka kanisa la Yesu liwe ndani yako. Narudia, natamka kanisa la Yesu liwe ndani yako. Na Yesu akasema nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu italishinda. Wewe ni kanisa la Bwana, shetani hatakushinda, madeni haitakushinda, magonjwa haitakushinda, laana haitakushinda.
Hebu sema mimi ndio kanisa iliyo hai. Nasikia ndani kwako kuna watu wanaimarishwa. Sema fire. Hakikisha Yesu yuko ndani mwako. Jambo la pili, hakikisha unajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndi yake, ruhusu moto iwake ndani yako kwa kuzama na kuchukia hali ulionayo. Mwanangu, hautakaa utoke mpaka umechukia hali ulionayo. Naona runinga za kuzimu zinaanza kuchanganyikiwa.
Naona wachawi ulikotoka wanaanza kuchanganyikiwa.
Naona mizimu ya kwenu inaanza kuchanganyikiwa. Naona waliokutesa wanachanganyikiwa. Naona wanaotaka kumuua mama yako wanaanza kuchanganyikiwa. Wanaotaka kumuua baba yako wanaanza kuchanganyikiwa. Wanaotaka kukuulia mume wanaanza kuchanganyikiwa. Waliotupa faraka wanaanza kuchanganyikiwa. Waliokutupia roho ya madeni wanaanza kuchanganyikiwa. Waliokuchafua wanaanza kuchanganyikiwa. Piga kelele, sema wachanganyikiwe.
Kwa hiyo ita damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho ikafanya vita. Kitabu cha Ufunuo kinasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, wala hapana mahali wameshinda, na wakawa neno la ushuhuda. Maana unapoomba, kwa sababu anakufuatilia kila mahali ukienda, tangaza kwenye ulimwengu wa roho, na wafunga ninyi mnaonifuatilia, na wafunga wakuu wenu, nafunga wafalme wenu. Maana kuna wafalme, kuna vikao vinaendelea ambao ndiko wanakopata nguvu. Nataka leo turuka angani.
Naona kuna watu leo wataruka angani, watapita kwenye nyota, watapita kwenye jua. Ori ya bashanta, kuna watu watakuwa hapa, utaruka mpaka kwenu, utakamata wakuu, utakamata wafalme, wapige cheni, wapige cheni.
Si unajua ukimfunga mtu, hujawahi kushangaa mbwa anayekufukuzia anakufukuza, unaenda safarini, unasema wewe mbwa unanichezea eh? Unanichezea eh? Neema, hebu leta hilo cheni. Unampiga shingoni, unamfungia kwenye nguzo, unamwambia hutanifuata tena. Unaenda mpaka unakoenda na utarudi, utamkuta tu pale pale. Leo nataka
tukawafunge wakuu, tukafunge wachawi, tukawafunge.
Ngoja nikupe mfano fulani. Wangapi huwa waliwahi kuwa ndani ya nyumba yao, alafu wakati unaomba unasikia wangapi? Okay. Wangapi huwa waliwahi kukua kwenye maombi wakati unafunga, Baba, katika jina la Yesu ninakemea mashetani, unashangaa kama kuna mtu anakupuliza, unashtuka. Au wakati mwingine wakati unaomba ni kama kuna mtu amekaa hapa, unamuhisi mtu lakini haonekani. Ukifunga macho ni kama unamuhisi mtu lakini haonekani. Au wakati mwingine wakati uko kwenye ndoto unashangaa kuna mtu anaingia nyumbani, chumbani kwako, anatembea, unamwona huyo hapa amekuja, amekuja, na ukizubaa unashangaa na kukamata koo. Sasa ukinyanyuka, kama una nguvu za Roho Mtakatifu, ukinyanyuka, acha kupoteza time. Ni hapa hapo, maana ukinyanyuka wewe yuko hapo anakuchekea. Kinyanyuka tu, mwambie kwa jina la Yesu hutaondoka na hautaruka. Hata kama hujamtambua, mwambie nimeshakutambua na kufunga kwa pingu za chuma na cheni,
hautaruka tena, hautarudi kwenye mwili wako na kufunga. Unafunga miguu, unapotamka na kufunga, ni kweli malaika wanampiga pingu. Wakimpiga pingu, unashangaa kule, kama ni jirani yako, kama ni mchawi amekuja kwenye nafsi,
hata nyanyuka kule nyumbani. Ndio unasikiaga kuna mtu amenyanyuka, amekutwa tu asubuhi amefariki.
Wakati mwingine kuna mashujaa waliwafunga mahali hawakurudi kwenye miili yao. Nataka tukawafunge leo, nataka tukawafunge leo.